Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na sakata zima ambalo alilifanya huyu bwana si mwingine bali ni Mwijaku. Bwana Mwijaku katika interview ambayo amefanya na waandishi wa habari amezungumza vitu vingi vingi sana, lakini vitu vingine ambavyo amevizungumza kiukweli vimewaacha hoi watu wengi mno huko mtandaoni. Mwijaku bwana amemzungumzia HARMONIZE Konde Boy kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea katika maisha yake ya mziki kwa ujumla, lakini pia vile vile kwa mfano hapa kuna michongo ambayo Mwijaku bwana ameisema, anasema kwamba bwana amekanusha vikali kuhusiana na video ambazo zimesambaa hivi karibuni huko mtandaoni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba HARMONIZE bwana ameonekana akiwa amelala, na wakati amelala bwana, kulikuwa kuna bidada pembeni akawa ana record video kuonyesha kwamba huyo bidada alikuwa ameivujisha, au inasemekana hivyo kwamba ameivujisha kuonyesha kwamba yeye ameshawahi kuwa katika mahusiano na Konde Boy. Yaani kwa kifupi tunaweza kusema kwamba vile ni video ya faragha ya HARMONIZE na huyu bidada imevuja huko mtandaoni, na wadau wengi sana wakiwa wamespeculate kwamba huenda huyu bidada ndiye aliyevujisha. So ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana, na moja kwa moja bwana, hapa jambo ambalo limehappen ni kwamba Mwijaku naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na hiyo issue. Na kama unavyofahamu kwamba Mwijaku bwana ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia HARMONIZE, wanamsapoti, na mara nyingi Mwijaku amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanamsifu HARMONIZE mara kwa mara.
Now we are halfway there, we're keeping full.
So at the end of the day ni kwamba Mwijaku bwana amekuja amesema amekuja kutetea hiyo mada. Kwa mujibu wa Mwijaku alivyosikika ni kwamba baada ya kusambaa kwa video clip inayomwonyesha mwanadada mmoja akiwa anamrekodi HARMONIZE akiwa amelala naye akiwa yuko hoi kitandani baada ya kumaliza mchezo, hatimaye Mwijaku ameibuka na kufafanua kuhusiana na video hiyo.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are
So Mwijaku bwana, kupitia maneno yake katika mkutano ambao amefanya na waandishi wa habari hivi karibuni, ni kwamba Mwijaku ameonyesha style ya HARMONIZE anavyolalaga kitandani akiwa chumbani kwake. Yaani kwa kifupi ni kwamba Mwijaku amekanusha ile video na amesema kwamba yule sio HARMONIZE, HARMONIZE halali vile, na jinsi ambavyo yeye HARMONIZE anavyolala Mwijaku anajua, lakini pia vile vile kitanda cha HARMONIZE mpaka ndani anapolala HARMONIZE Mwijaku anapajua hakuko vile. Mwijaku alisikika akisema kwamba ile video sio serious kwa sababu HARMONIZE kwanza kabisa halalagi vile kitandani, ule ni wimbo ambao wanashuti. Mimi namjua HARMONIZE huwaga halalagi chali. HARMONIZE analalaga analalaga tofauti na vile ambavyo imeonekana katika video ile. Alizungumza hivyo Mwijaku.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious.
Ya, so kwa kifupi ni kwamba Mwijaku bwana amekanusha suala zima la kwamba ile video ni video ya faragha ambayo labda eti imevuja kwa bahati mbaya. Mwijaku amekataa, amekana hilo akidai kwamba HARMONIZE huwa halali vile. Ile ni video ya mziki ambayo wanashuti, kwa hiyo hakuna chochote kilichovuja, bali ile ni behind the scene ya music video ambayo HARMONIZE anaishuti na yule dada. Ya, so Mwijaku bwana amekazia kudai kwamba yeye chumba cha HARMONIZE anakijua na hakiko vile. Huyo ni Mwijaku anadai kwamba kile sio chumba cha HARMONIZE. Kwa hiyo kama ile video ingekuwa ni video kweli ya faragha ambayo imevuja, basi jambo hilo lingekuwepo faragha, yani chumbani kwa HARMONIZE. Lakini kwa mujibu wa yeye Mwijaku alivyotazama ile video, ameona kabisa kwamba pale sio chumbani kwa HARMONIZE, kwa ile video sio ya faragha, bali ni sehemu nyingine kabisa ambayo walienda kwa ajili ya kushuti, na hivi karibuni ni kwamba video hiyo itatoka, ni video ya mziki, na hapo ndipo ambapo waandishi wa habari na wadau mbalimbali huko mitandaoni watakapobaki midomo wazi.
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow.
Lakini pia vile vile Mwijaku bwana amekazia kwa kusema kwamba alichokifanya HARMONIZE ni ubunifu, yani ni kitu ambacho ameamua kukifanya ili kupata attention, kwa sababu hivi karibuni anataka kuachia project yake. Kwa hiyo watu wasije wakamkoti vibaya wakahisi kwamba HARMONIZE bwana na mambo ya ajabu ajabu, kulala na wanawake ovyo ovyo na vitu vingine kama hivyo, na mwisho wa siku kurekodiwa. Hicho ni kitu ambacho HARMONIZE hafanyi hayo mambo. Ile ni project, ni music video itatoka hivi karibuni. So kufuatia hayo ambayo ameyazungumza Mwijaku ni kwamba wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano hapa bwana, kuna mtu amekuja ameandika kwamba bwana Mwijaku ni mmoja kati ya mtu ambaye namchukia, ni huyu huyu, sio chawa, bali huyu jamani ni omba omba na pia vile vile ni taahira. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Huyu anaitwa Eric Pangwa.
Take it up.
Ameweka hayo maoni yake.
Wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I want.
Kuna mdau mwingine hapa anaitwa Feruzi Bawe amekuja amecomment na yeye pia ameandika kwamba bwana Maipsi, unajua hadi style ya kulala ya mwanaume mwenzio, hapo kuna tatizo. Huyu bwana amekuja kuzungumzia issue ya Mwijaku kusema kwamba anajua jinsi ambavyo HARMONIZE anavyolala. Kwa hiyo kuna mdau hapa amesema kwamba imekuwaje HARMONIZE, Mwijaku anajua HARMONIZE anavyolala wakati anajuaje style ya mwanaume mwenzie jinsi anavyolala, na akamalizia kusema kwamba hapo kuna tatizo.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja na yeye pia ameweka comment, ameandika kwamba anaachaje kujua sasa wakati alishatolewa bikra na Dangote. Hiyo ndio kazi yake, hivyo vitu vyote anavitambua. Kwa hiyo wanachotuambia sisi tukubali, hatuwezi kubisha,
There is nothing there.
kwani tulikuwepo. Ameandika hivyo mwishoni.
Pain when I'm with you, that's how I do.
Mwingine hapa amekuja ameandika kwamba huyu jamaa mjinga kabisa, lakini kuna huyu hapa anaitwa Uswadi Mcheni anasema kwamba bwana anajua, si ndio maana alisemaga kwamba ana mumewe. Huyu amekuja kukumbushia ile interview ya Mwijaku ambayo aliifanya, bahati mbaya na tukaona aliteleza kwenye kuzungumza, akasema kwamba yeye akifa mume wake asipate tabu. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
We are